Kichwa cha somo: moyo unaomwadhimisha Mungu. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 46 hadi mstari wa 49. Luka 1 mstari wa 46 tutaishia 49. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na useme amen. Nataka niseme kidogo, moyo unaomwadhimisha Mungu. Kuadhimisha ni kutukuza, kuadhimisha ni kuinua, kuadhimisha ni kusifu, kuadhimisha ni kuabudu, kuadhimisha ni kushukuru, kuadhimisha ni kumfanyia Mungu ibada. Moyo unaomtukuza Mungu, moyo unaomsifu Mungu, moyo unaomuinua Mungu, moyo unaomshukuru Mungu, moyo unaomwabudu Mungu. Maneno haya ambayo nimeyasoma hapa ni wimbo wa sifa ambao alikuwa ameuimba Mariamu akiwa ni msichana, akiwa ni bikira. Aliuimba wimbo huu baada ya kukutana na muujiza. Ukisoma mstari wa 26 hapo hapo Luka mstari wa 26, Biblia inaeleza kwamba malaika Gabrieli alitumwa kwenda kwa Bikira Mariamu. Akaingia mpaka nyumbani kwa Bikira Mariamu. Malaika akamsalimia Mariamu, akamwambia, salamu ewe uliyepewa neema na Mungu. Mariamu akaishangaa ile hii salamu, kwamba hii salamu mbona sio ya kawaida. Biblia inaeleza, ukisoma inasema Mariamu akafadhaika kwa habari ya ile salamu, kwamba nimepewa neema, nimepewa kibali. Akafadhaika, akaogopa. Malaika Gabrieli akamwambia, usiogope Mariamu. Akarudia kusema tena, umepewa neema na Mungu. Neema gani hiyo umepewa? Anasema, tazama, utachukua mimba, utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanamume, na jina lake ataitwa Mwana wa Aliye Juu. Mariamu akauliza, inawezekanaje jambo hili? Maana mimi ni bikira, sijui mume. Inawezekanaje jambo hili? Malaika akamwambia, usiogope.
Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu zake zitakufunika kama kivuli, zitakufunika kama kivuli, nawe utabeba mimba, nawe utabeba mimba, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tafsiri ya NLT haisemi hicho kitakachozaliwa. Nimeipenda tafsiri ya NLT, New Living Translation, haisemi hicho kitakachozaliwa, inasema huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtakatifu na ataitwa mwana wa aliye juu. Haleluya, haleluya. Mimi niliona kama hii NLT walivyoandika, wameandika, niliona hii ina sound, hii ina heshima. Unaposema kitu ni sawa, lakini unaposema mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtakatifu naye ataitwa mwana wa aliye juu. Haleluya, haleluya. Mariamu hakuwa anaamini, lakini malaika Gabrieli akamthibitishia akamwambia, usishangae Mariamu, Roho Mtakatifu akija juu yako anaweza kufanya kila ambacho wanadamu hawawezi kufanya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akija juu ya mtu, haleluya, haleluya, akija juu ya mtu, akija juu yako, ana uwezo wa kufanya mambo ambayo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Roho Mtakatifu akija juu yako. Kuna watu, kuna mambo hayafanyiki kwetu ni kwa sababu hatujamtaka, hatujamruhusu Roho Mtakatifu aje juu yetu. Yesu akawaambia wanafunzi akasema, nanyi mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akishakuja juu yenu. Roho Mtakatifu. Tamani Roho Mtakatifu aje juu yako na useme amen. Haleluya. Akija juu yako hakuna kitakachoshindikana. Anamwambia Mariamu, anasema mtazame, mkumbuke, unamuonaje Elizabeti, mwanamke aliyekuwa tasa, ni mzee, alikuwa tasa, watu wamemkatia tamaa, wanasema Elizabeti hawezi kuzaa tena, sayansi zinakataa, wanadamu wanakataa, madaktari wanakataa, sema haiwezekani Elizabeti akabeba mimba. Lakini anasema unaonaje kwa Elizabeti? Alibeba mimba kubeba? Mariamu akasema alibeba mimba. Akamwambia huyo ndiye Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mariamu alichosema akasema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Jambo hata kama unaona ni gumu, akili zinakataa, Mungu akikwambia itakuwa hivi, neno likisema itakuwa hivi, mtumishi wa Mungu akisema itakuwa hivi, amini kile Mungu amezungumza. Mambo ya Mungu yanapita akili za kibinadamu. Huyu anaitwa Jehova. Haleluya, haleluya. Mungu anafanya pale ambapo akili zetu zimefika mwisho, pale ambapo madaktari wamefika mwisho, wanasema nenda ukafe, hapo ndipo Jehova Anapoanzia. Anaanzia wapi? Haleluya! Anaanzia pale ambapo akili ya kibinadamu imefika mwisho, ndipo Mungu anapokuja. Malaika akasema, hakuna kwa Mungu, hakuna lisilowezekana. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, wewe ambaye unaweza kuwa unafikiri, unajiuliza itakuwaje, jambo hili linaweza kufanyika kwangu? Nasema inawezekana. Haleluya! Neema ya Mungu ikija kwako, nasema inawezekana. Wala akili zako, ufahamu wako usikudanganye. Nasema neema ya Mungu, Roho Mtakatifu akija kwako, anapasua miamba, anavunja milima. Huyu ndiye ninayesema haleluya habari zake. Yeye anaogopesha, yeye anatisha, yeye ana uwezo wa ajabu. Kwake yote yanawezekana, kwake yote yanawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukawa umekata tamaa, inawezekana watu wamekukatia tamaa, ni wao wamekukatia tamaa, wamekuvunja moyo, wanasema haiwezekani, lakini nasema yupo Jehova Ramo, nasema yuko Jehova, nasema yuko Jehova. Binti Jehova, usiogope, yuko Jehova. Nasema usiogope, nasema usiogope. Taarifa za watu zisikuogopeshe. Unasema itakuwaje? Mariamu akauliza, itakuwaje jambo hili? Litawezekanaje jambo hili? Maana mimi sina mume, mimi ni bikira. Mariamu alikwenda kwenye akili za kibinadamu. Nasema Jehova anafanya, haleluya. Nasema Mungu anakuchelewa. Nasema Jehova yeye achelewi, haleluya. Nasema yeye achelewi. Yeye akisema nitakuja, subiri wakati. Wakati ukifika, wataweka miamba mbele yako, wataziba njia, itatokea mahali pengine, wataziba huku, Bwana atatengeza njia mahali pengine. Haleluya, haleluya. Achana kuhesabu miaka, usiangalie miaka imeenda, mbona nimefanya biashara, mambo ni kama yanaendelea kuharibika. Nasema acha, hata kama mtaji wako umeenda chini sana, umejitahidi sana, asante sana, umejitahidi sana, unakopa pesa, unaingiza kwenye mtaji, bado biashara inayumba. Mimi nasema usiogope, majira ya Mungu liko Ramasaka. Ubarikiwe Mama Juma. Majira ya Mungu yakifika, utajiuliza ni akili gani umetumia, umeombaje, ombaje, umefanya kitu gani cha ziada, lakini hakuna kitu umefanya, bali ni majira ya Jehova. Nasema yakifika majira ya Bwana, haleluya, watu watasaluti kwako, watapiga saluti kwako riko, haleluya. Nasema watasaluti, watasema huyo Bwana, huyo Mungu wako sisi tunamtaka huyo Bwana, barikiwe, haleluya. Ndiye ninayemsema, namsema naitwa Yesu, namsema naitwa Yesu, hana jina lingine, yeye ndiye, ubarikiwe, yeye ndiye atakayeokoa ulimwengu na watu wake ni Yesu. Anasema, nasema ndiye Yesu, haleluya. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unafadhaika? Kwa nini unaogopa? Kwa nini unatishwa? Nasema usitishwe, usitishwe, yuko Yesu, yupo. Haleluya. Niliwahi kufanya biashara Mwaka wa kwanza biashara ikwenda, mwaka wa pili biashara ikwenda. Kila nikikopa pesa nikiingiza kwenye mtaji pesa inapotea. Mwaka wa tatu watu walianza kunisema, wanasema yule ya mbele, yule hajui biashara, yule hawezi biashara. Watu wakaniambia ondoka hapa, nenda kwa waganga wa kienyeji, ondoka hapa, nenda mahali fulani. Nikasema hapa hatoki mtu, hapa mimi siondoki, najua Yesu akija atanikuta hapa hapa. Nataka nikwambie, mwaka wa kwanza nirudi mpaka zero, mwaka wa pili biashara haikwenda, mwaka wa tatu mambo ya kwenda, mwaka wa tatu na kwenda mwaka wa nne. Naikumbuka ile Disemba, ile Disemba sitakuja kuisahau. Haleluya. Mungu alinipa wazo. Haleluya. Nataka nikwambie, majira yakifika, wazo moja la Bwana likija kwako litakutoa. Neno moja la Bwana ubarikiwe, likija kwako usiogope, likija kwako litakutoa. Nataka nikwambie, haleluya, ilipofika mwezi Disemba mwaka ule, mwaka wa tatu kwangu na kwenda mwaka wa nne, mwaka wa Januari ulipoanza nilikuwa na mtaji mkubwa, nikashuka mpaka chini. Najiuliza mpaka leo, nilifanya kitu gani? Biashara ambayo ilikuwa haiendi, biashara imeanza kwenda, biashara imeanza kutoka. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, nimemaliza bidhaa zote. Nikaja tena Dar es Salaam, nikaleta mzigo mwingine. Nilivyopeleka wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mzigo wote umekwisha. Nikarudi tena Dar es Salaam, nikachukua mzigo mwingine, nikapeleka tena mabero. Nilitoka bero moja kwa muda mchache, kutoka bero moja la mtumba kwa muda mchache tu, nilianza kufikisha baro 12, nazitoa huku. Ikifika wiki ya tatu nimefungua, wiki ya tatu narudi tena huku Dar es Salaam. Kwa muda wa mwaka mmoja, maisha yangu yalibadilika. Mungu anafanyaje? Mungu ni kama anafungua tu ule ufunguo. Yeye akifungua ni kama maji yamezibwa, yale maji yamefungwa, hakuna njia, hakuna mahali pa kupenyea, koki imefungwa. Mungu anachofanya ile koki ambayo imefungwa, haleluya, yeye anaifungua. Akifungua maji yanaanza kutoka, wala hauyavuti kwa pumzi, wala hufanyi chochote, yenyewe yanakuja tu, yanatiririka, yanakuja kwa sababu amefungua. Nasema watafunga, lakini yeye atafungua. Watafunga upande huu, atafungua upande mwingine. Anasema nikifunga hakuna, nikifungua hakuna atakayefunga. Yeye akifunga hakuna atakayefungua. Mungu alifungua, atafungua na kwako. Nasema hiyo biashara isiyoenda atafungua kwako. Hilo tumbo litafunguliwa, hiyo tumbo litafunguliwa. Uchumi umefungwa utafunguliwa. Akifungua tu, unajiuliza nimefanyaje fanyaje, nimekuaje kwaje, mimi na mimi nimeolewa leo, na mimi navalishwa pete. Nasema Jehova akifungua, haleluya, haleluya, anakwenda kufungua kwako. Liamini neno hili nakwambia, nasema anakwenda kufungua kwako. Mariamu akasema na iwe kwangu kama ambavyo umesema. Na mimi nakwambia yaliyofungwa kwako yanakwenda kufunguliwa.
Hautakuwa wewe. Nasema hautakuwa wewe. Watu watakapokuona watashangaa. Haleluya. Watasema ni yeye au sio yeye? Watasema ni yeye au sio yeye? Watavaa miwani, wataivua miwani, watafikicha macho, watasema ni yeye. Hivi tumemwona anapita hapa, amebeba biashara kubwa, amefungua duka la jumla. Hivi ni yeye sio yeye? Hivi ile fremu kawekwa mtu mwingine au ni yeye yule? Watasema hapa inawezekana ni mwingine, mbona hatumuoni? Hawakuoni kwa sababu umechukua fuso, umeendea bidhaa kiwandani. Haleluya, haleluya. Hawakuoni kwa sababu umesafiri, umeenda zako Dubai, umeenda zako China. Wanasema mbona hatumuoni? Ni kwa sababu umesafiri, umeenda Guangzhou, umeenda Dubai, umeenda Uturuki, umeenda huko. Utakapokuja utawaambia mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ni yule. Haleluya, haleluya. Mariamu akasema moyo wangu unamwadhimisha Bwana. Nasema taarifa njema ukizisikia yatosha zikufanye useme moyo wangu utamwadhimisha Bwana, nitamfurahia Bwana, nitatafakari uzuri wake. Daudi akasema neno moja nimelitaka toka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, ni utafakari uzuri wake. Ukitafakari uzuri wa Mungu wewe utasifu. Ukitafakari uzuri wa Mungu wewe utamwadhimisha Bwana. Huyu Mungu wetu yeye ni mkuu. Nasema ni mkuu. Tafakari uzuri wake, usitafakari mambo ya zamani. Mambo ya zamani yamepita, kuna jambo jipya linakwenda kufanyika. Barikiwa binti yangu, kuna jambo jipya linakwenda kufanyika. Si ulichekwa? Nasema Ayubu akasema Mungu wetu ni mkuu, hatujamjua. Huyu ambaye umemwabudu, umekuja kumsifu hapa, yeye ni mkuu, anawainua wanyonge. Aliyemwinua Hana, Hana aliyebezwa na Penina, Hana aliyetukanwa na Penina, Hana alikuwa yuko chini, ameomba imeshindikana. Majira yalipofika, nasema majira yalipofika, Hana akampata Samueli, na sio Samueli tu, Biblia anasema akapata na watoto wengine watano. Majira ya Mungu yakifika, akifungua hakuna atakayefunga. Umepewa mlango, nauona mlango mbele yako umefunguliwa. Nasema nauona mlango mbele yako umefunguliwa. Mlango wa kuolewa, mlango wa kuzaa, mlango wa kuinuka, mlango wa huduma, nauona umefunguliwa, nauona umefunguliwa. Wewe tafakari, haleluya, tafakari. Asante Peter kijana wangu, tafakari ukuu wa Yesu, tafakari, usiyatafakari mambo ya zamani. Barikiwe Mama Esther, barikiwe Mama Given. Usitafakari mambo ya madaktari walikuambia hivyo, asante sana. Nasema usitafakari, tafakari Jehova. Asante sana mama yangu. Nasema mtafakari huyu Yesu anasema nitafanya jambo jipya, je, hamtalijua? Nasema achana mambo ya zamani. Barikiwe binti yangu, mbarikiwe. Nasema mbarikiwe. Haleluya, haleluya. Usiyatafakari ya waliokuvunja moyo, hao watabishaji waliokuvunja moyo, achana nao, achana nao. Mwangalie Yesu. Nasema mwangalie Yesu, anawatoa watu mavumbini. Huko mavumbini anataka aje akukute kwenye mavumbi, ukiwa na garagara kwenye tope, akukute hapo. Biblia anasema Yeremia alitupwa kwenye tope, kwenye shimo la tope wamuue, wakadhani Yeremia atakufa. Biblia anasema haleluya, haleluya. Mungu akamtokea Yeremia akiwa matopeni. Yeremia akatolewa matope. Kamba ile ilimtoa Yeremia matopeni, ilimtoa kwenye shimo. Nami nasema neno hili ninalolisema kwako, hii ndiyo kamba naitupa kwako, hii ndiyo kamba inakutoa chini kwenye matope, inakutoa kwenye mavumbi, uligaragara chini. Nimetuma. Hili ni neno la kinabii. Nasema hili ni neno la kinabii. Heri aliyeyasadiki maneno haya, maana itakuwa kwake kama alivyoamini. Heri aliyoyasadiki, yasadiki haya ninayokuambia. Sio Ambele anasema hapa, anasema ni nabii wa Bwana amesimama mbele yako, ndiye anayesema waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Waaminini manabii wake. Mafanikio yako yapo kwa neno la unabii kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Na useme amen. Sema amen. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Unajiuliza, hivi ni mimi kweli? Ni mimi kweli? Najiangaliaga mimi. Nasema ni mimi kweli? Leo naendesha gari. Leo nasukuma, naendesha gari. Hivi ni mimi kweli? Niliyekatiwa tamaa. Rafiki zangu waliokuwa wananifahamu walikuwa wakiniona wananikimbia, wananikwepa, wanasema tumemwona Ambele, tukamkwepa. Jamani, Ambele ameisha, mwalimu wana ameisha. Lakini haleluya, nasema leo ni mimi. Haleluya. Aliyefanya kwangu atafanya na kwako. Watakushangaa, watakushangaa wakati unanyonyesha, wakati una drive, wakati unaendesha, unaendesha VX, unaendesha Fortuna, unaendesha nini, wakati unaendesha Pajero, unaendesha Range, ni wewe unasema ni mimi. Hivi ni mimi kweli? Kuna mtu anasema hivi ni mimi kweli? Mimi naweza nikaendesha. Kama mimi naendesha, mimi nilikuwa chini, hata baiskeli sina. Huyu ndiye Mungu. Muamini huyu. Haleluya. Haleluya. Anafungua tu, akifungua tu. Koko, akifungua tu. Nampenda Mungu, akifungua tu. Niko naambia kijana wangu Leonardo Bernard jana. Nikamwambia Bernard, wewe fanya tu biashara. Wala usio na haraka, asante damu. Wala usihangaike, usio na haraka. Usiwe na haraka. Mungu ikifika tu majira anafungua tu. Ibrahim anafungua tu, akifungua ni mara moja tu. Ulikuwa huwezi kujenga, unaanza kununua kiwanja. Sasa ni mimi kweli? Nawaza kununua kiwanja ni mimi? Ni mimi? Nasema ni wewe. Nasema ni wewe. Nitakushuhudia. Utasimama hapa utasema ni mimi. Haleluya. Haleluya. Njoo Mama Juma, Mama Juma njoo. Mwanamke aliyekuwa maskini sana huyo. Mama Juma njoo. Riko Rama Saka. Huyu mama huyu. Huyu mama huyu. Huyu mama anasema nimepita kwenye madhabahu nyingi, lakini madhabahu hii mimi nilidharaulika, mimi nilikwenda kwake. Kwake. Kwenye kiwanja cha kwake, amejenga nyumba ya kwake. Nasema hii nyumba umepanga, hii nyumba ni ya kwako. Nasema hii nyumba baba mchungaji, hii nyumba ni ya kwangu. Mungu akuongezee hapo hapo ulipo sipo. Hapo hujafika, hapo umeonjeshwa. Haleluya. Tunaonjeshwa, haleluya. Unaonjeshwa tu. Unaonjeshwa, unaonjeshwa. Unaonjeshwa. Kinakuja kitu chenyewe, kinakuja. Nampenda Yesu mimi. Sasa Yesu kama huyu tunamsifu, tunamwadhimisha kwa sababu ametutendea makuu. Lakini pia tunamwadhimisha huyu Mungu kwa sababu anakwenda kutenda mambo makuu. Haleluya. Unaweza kusema mbona hajafanya kitu chochote kwangu? Kwanza amekupa uzima. Uzima ulionao yatosha kumwadhimisha Mungu kutokea ndani, kutokea moyoni.
Moyo unaomwadhimisha Mungu. Ibada ya kweli lazima itoke ndani ya moyo, na itatoka ndani ya moyo kama utakumbuka, utatafakari ukuu na uzuri wa Mungu. Yesu ni mzuri. Haleluya. Yesu ni mzuri. Paulo mtume akasema, kwa sababu ya uzuri wa Yesu usiokuwa na kiasi, usiokuwa na mfano, vitu vyote ambavyo niliviona kwangu vina faida, nikaviona ni hasara kwa sababu ya uzuri wa Yesu, ili nimpate Kristo Yesu. Yesu ni mzuri. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mzuri. Yesu anatenda mambo ya ajabu. Sifa, ukimsifu Mungu tokea ndani, tokea ndani, hutaangalia watu wanasifuje. Mimi nampenda Peter. Nasema Peter ni role model wa kucheza hapa kanisani. Peter akicheza, jasho lisipomtoka, asipotoka jasho, siku hiyo hajasifu. Na mimi naangalia nikikaa hapo nasema hivi, Peter yuko wapi? Namuona Peter. Lazima nimtafute Peter. Nimtafute Peter huyu, nimtafute Peter huyu, nimtafute huyu. Kuna watu nawatafuta, nikiwaona hao, hata kama nilikuwa sisikii kucheza, nasikia moyo wangu unamwadhimisha Mungu. Haleluya. Hii ndio sifa. Haleluya. Haleluya. Huangalii watu wengine wanakuonaje. Daudi akamwambia Mikali, wakati Mikali anambeza, anamwambia wewe mfalme ujidhalilisha, unacheza na ruka ruka mbele za watu, mbele ya vijakazi. Daudi akasema, nalifanya vile, nalikuwa mbele za Bwana. Mbele za Bwana nitarukaruka, mbele za Bwana nitacheza cheza, nitakwenda mpaka juu. Wakisema ruka Kimasai, na kwenda juu namna hii, namna hii. Wakisema cheza kidogo, cheza kidogo, na cheza, cheza mpaka chini, na mimi nipo, na mimi nipo mpaka chini. Hey, hey. Akwenda. Ukianguka unaigiza ndio ulikuwa unacheza kama kastaili, kumbe umeanguka. Haleluya. Haleluya. Unaona bwana mdogo, namwangalia sema huyu. Bwana asifiwe. Cheza mbele za Bwana, usijiachie, usijibane bane. Haleluya. Haleluya. Usiwe kama wale wafungwa. Wakati akina Paulo na Sila wako wanaimba, wapo gerezani. Nasema gereza, hata kama upo gerezani, gereza halitakuzuia wewe kufunga, kuimba. Gereza halitakuzuia wewe kucheza. Biblia inasema Paulo na Sila waliimba mbele ndani ya gereza, waliomba maombi hayakusaidia. Wakamwambia Paulo akasema, akamwambia Sila, mimi naona tumeomba sana, tumeomba Bwana hajafanya, hebu twende tumsifu Bwana. Biblia anasema Paulo na Sila wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kumwimbia Bwana. Biblia inaeleza wafungwa wengine walikuwa wakiwashangaa, kama vile ambavyo wewe utamshangaa Peter wakati anacheza, utamshangaa Rehema wakati anacheza, utamshangaa James wakati anacheza. Haleluya! Usiwe kama wale wafungwa, usiwe kama Mikali. Cheza mbele za Bwana, ruka mbele za Bwana, ili mradi tu nguo isikudondoke. Cheza kwa heshima, cheza kwa stara. Haleluya.
Waunguja wanasema stara, cheza kwa stara, cheza kwa heshima, nenda mpaka pale juu. Unaweza kulipiga lile bati ukalipiga kwa kichwa, wewe lipige tu. Unaweza kupasua msamba, wewe nenda tu, ni mbele za Bwana. Daudi akasema, nalicheza mbele za Bwana, kwa vijakazi wangu mimi nitadhaurika, lakini mbele za Bwana nitapata heshima. Tafuta heshima kwa Mungu. Sifa inayotoka kwenye moyo wa mtu inafungua vifungo, vifungo vinaachia vyenyewe, minyororo inaachia yenyewe. Sifa inayotoka moyoni, hata kama wameweka vizuizi mbele yako, Mungu akawaambia wana wa Israeli, mwamuhitaji kuomba, mnachohitaji siku ya saba, mkishamaliza kuzunguka mara ya saba, mtakachotakiwa kufanya nyinyi msiombe, mtakachotakiwa kufanya nyinyi sifuni. Matarumbeta yakapigwa, wana wa Israeli wakaanza kuimba. Wakati wanaimba, wanapiga kelele za shangwe. Wakati wanafanya hivyo, Biblia inakuambia ukuta wa Yeriko uliokuwa na unene wa futi 12 unene wake, ukuta wa Yeriko ukaanguka tu. Wana wa Israeli wakaingia ndani. Wamekuzuia, wameweka vizuizi, wameweka ngome kwamba wewe hautapenya. Nasema sifa yako ya sasa, utakaoimba leo, utakaocheza leo, nasema ngome zitaanguka, Yeriko zitaanguka, vifungo vitaachia. Wewe cheza. Ukiuja wakati wa kuabudu, wewe abudu, usiangalie mtu mwingine, jiangalie wewe. Sema amen. Simama mahali ulipo niombe. Liko urama saka rama siki. Baba Mtakatifu, uribabosh. Sasa tunakwenda kusifu. Naomba praise sasa waje hapa. Tunaanza hivi. Praise njoo. Waimbaji tutaimba baadaye. Praise pita hapa mbele. Ramasaka. Baba Mtakatifu, wewe unaketi katika sifa. Tujalie kukusifu toka moyoni. Sifa tutakao kukusifu toka moyoni, wewe